Miongoni mwa alama za Kiyama ni nyakati kusogea, nyakati kusogea. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosifu, yani katika alama za Kiyama ni mwaka kuwa kama mwezi, mwezi kama wiki, wiki kama saa, saa kama vile kufumba na kufumbua. Ndio hali tuliokuwa nayo hivi sasa. Ukiangalia mwezi wa Ramadhani, yani leo tuna somu ya siku ya 25, somu ya 25 ilikuwa kabla ya mwezi wa Rajab, Shaabani. Kila mmoja miongoni mwetu ana fikra ya mwezi wa Ramadhani, na dua tunaomba, Allahumma balighna Ramadhan, Allahumma balighna shahr Ramadhan, hivyo hivyo kila tufikishe Allah, tufikishe Allah, na Allah katujalia tukaingia ndani ya Ramadhani. Lakini imeingia Ramadhani 10 la mwisho hili, ambao leo mchana wake tunaukata na lenyewe ni masiku machache tu, pengine manne yalobaki au matano kumalizika kwa Ramadhani. Hatujui mimi na wewe nani ambaye Allah tamjalia kumaliza Ramadhani. Pengine tunazungumza lakini sanda zetu zinashonwa, sisi hatujui, huwezi ukajua. Tunamwomba Allah tujalie tukamilishe Ramadhani. Lakini ndugu zangu, katika masikitiko makubwa ambayo leo sisi Waislamu yanatupa tabu sana katika maisha yetu ni kutokuwa na yakini baina yetu na Mola wetu. Narudia, katika mambo magumu mabaya ambao ni mtihani mkubwa kwa Muislamu ni kutokuwa na yakini baina yetu na Mola wetu, na hasa katika masala ya riziki. Katika masala ya riziki. Leo ukisoma manhaj, njia za waja wema waliokuwa wametangulia, Ramadhani kwao ilikuwa ni kitu gani? Utaona ni kitu adhimu katika mioyo yao, kwa kuwa ni kitu adhimu mbele ya Mola wetu. Sisi Ramadhani kwetu ni nyepesi sana, yani iko kwenye mikono yetu, haiko kwenye vifua vyetu. Ona tofauti yetu sisi na wale waliokuwa wamepita. Darsa hizi ambazo zinaotolewa hapa msikitini baada ya adhana ni darsa ambazo zinafungamana na maisha yetu. Kama sasa hivi Sheikh Gombanila Kasim, Allah muhifadhi, anazungumzia masala ya ahkamu zakatul fitri. Pengine kuna watu leo hawajui hukumu zake na fadhila zake. Sasa anaingia mtu msikitini bado dakika mbili, lakini mbele yake ya masiku machache ana ibada amewajibishwa nayo ya zakatul fitri, anatakiwa aitoe. Je, anawajibika au hawajibiki? Tofauti yetu sisi na waliopita, mtu ana shauku ya kutaka kujua kwamba mimi nahusika au sihusiki katika masala ya sheria, ili aondoshe dhima baina yake na Mola wake. Watu wanakuja baada ya dakika mbili tatu, anakuja anaswali anaondoka, wakati kuna darsa muhimu kama hilo. Kuna darsa la tafsiri ya Qur'ani. Nataka niwaambie Sheikh Taha Suleimani Bane, tena bahati nzuri leo hajaswali hapa dhuhuri, ndio inakuwa kheri zaidi. Ndugu zangu, katika wanazuoni wakubwa wa nchi hii wa sunna tulioruzukiwa na Allah kuwa hai, miongoni mwao ni yeye. Katika wanazuoni wakubwa wa sunna katika nchi hii ambao Allah ameturuzuku bado wapo hai ni yeye. Sijui kama katika wenye age kama yeye ambao katika ulingo wa dawa, maana Kina Sheikh Suleiman Kilemile ndio walikuwa naye, kina Sheikh Muharram Jumadoga ndio walikuwa naye, na wote wametangulia mbele ya haki, tuko naye. Hajawahi yani, labda fitra ya muda mrefu kutoka Dar es Salaam mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya darsa la Qur'ani. Sisi Allah wenyeji wa Mwanza katufadhilisha, kawaleta Sheikh Mselem Ali Zanzibar, walipiga kelele, wakakaa kikao, wakasema na iweje wana Mwanza wamemchota yule mpaka wamemleta. Nataka niwaambie neema tunaoruzukiwa na Allah. Lakini wako wapi watu ambao wanakukaa kwenye darsa hizi, wanatambua thamani hii? Hakuna neema ndugu zangu kama uwepo wa wanazuoni miongoni, yani katika umma huu. Sasa hizi darsa ambazo zilikuwepo leo na bado kwenye qiyamu laili, unashangaa Pepsi. Ndugu zangu, unajua Pepsi ukifanya sha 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 afu kaifungua unaweza ukanywa robo, ndivyo sivyo? Ile sasa Mtume sallam anatuelezea likulli amalin shirra, kila amali ambayo anaofanya mtu, matendo anaofanya mtu huwa yana uchangamfu fulani, yana nashati ya kufanya. Hata kwenye harusi, kwani ukioa ile siku ya kwanza Sheikh Amani kakufungisha ndoa, halafu ile wiki ya kwanza wanasema au mwezi wa kwanza shahrul asal pale, tofauti na miezi 6 inayokuja. Hii kazini utakuwa unagombana tajiri yako kila wakati, unataka uwahi nyumbani. Kwa nini? Una uchangamfu wa ndoa kabla ya mazoea. Hata Ramadhani 10 la mwanzo lilivyokuwepo, kuna watu ilifikia mahala mdomo wake hata kusema uongo, ganji analikimbia, yani mambo ya haramu anajiepusha nayo. Lakini ikaingia kwenye fikra kwamba si Ramadhani, akaanza kuwa na mazoea yale yale alokuwa nayo. Sasa Mtume anasema likuli amali shirra, kila amali anaoifanya mtu mwanadamu, matendo yana uchangamfu. Walikuli shiratin fatara, na kila chenye uchangamfu kinakwenda sehemu kinaenda kinachoka. Sasa yule ambaye anaenda kuchoka kwenye dini, anachoka katika yale malengo ambayo Allah kamwafikisha ayafanye, faqad aflah, huyu amefaulu. Ambaye haendi hivyo amekula hasara. Sasa hebu jalia haya, hii Ramadhani Allah ameweka pazia, pengine ndio Ramadhani yangu au yako ya mwisho, maana hamna anayejua, maana kifo hakina umri, mtu hafi kwa sababu ya ugonjwa. Ni Allah kaandikia tarehe fulani siku fulani. Ndio maana kuna watu kuna watoto wanakufa wamo ndani ya matumbo ya mama yao, hawajaonja tajua, hawajaliona tajua. Wengine siku ya kwanza pale kafa. Mwingine Allah kamruzuka mpa miezi 7, mwingine miaka 10, mwingine 30, mwingine 40, mwingine 50. Sasa wewe na mimi hatujui safari yetu tunafikia wapi. Pengine hii ndio Ramadhani ya mwisho, si ndio? Tumia masiku angalau basi kujikurubisha kwa Allah. Yani masiku 355 ambayo yote umeyachezea, hizi 5 basi zobaki, hebu soma hata Qur'ani, hebu hata istighfari, hebu basi hata muombe Allah msamaha. Hizi darsa zinauma, zinauma. Darsa inakuwepo hapa, alafu mtu anakuja kuuliza swali pengine lilikuwepo hapa mwanzo shekhe afundisha. Sasa wakati mwingine tunajiuliza, hivi mashekhe ndio tunakosea umma kuwa hivi, au ni taufiki ya Allah, hidayah taufiki yenyewe? Maana wakati mwingine ni hidayah taufiki yenyewe, ni Allah mwenyewe. Lakini basi ndugu zangu, hebu turudi mbali masiku haya, angalau hata hawa mashekhe kina Shekhe Taha mwakani ukimwambia bwana shekhe njoo, anajua kweli mimi kuna watu wana kiu na mimi.
Maana ameacha watu wengi wametamani fursa hiyo. Mimi nikwambie pale busati la Mtoro le hakuna shekhe anapangwa mara mbili ila huyu Sheikh Tahabani, na tukamchomoa sasa, tukafanya mpango pale, ikawa mwanzo ili tumchomoe aje Mwanza. Hajaja kutafuta hela, hajaja kutafuta nini, kaja kwamba na mimi nitoe mchango wangu kwa wana Mwanza, twende tukaihuishe Mwanza. Watu wapo. Sasa utamwambia nini Allah siku ya Kiyama? Maana ndugu zangu, nimalizie. Dhakara ulama nawaqidhul Islam, wanazuoni wametaja vitenguzi vya Uislamu. Yani wewe Muislamu ukifanya jambo unatoka kwenye Uislamu, unakuwa kafiri kabisa. Katika vile vitenguzi, an-naqidh al-ashar, kitenguzi cha 10, viko zaidi ya 10, lakini vikumi ndio mashuhuri. Kitenguzi cha 10, al-i'radhu an dini llahi azza wa jalla, ni kupuuza dini ya Allah. Katika wanazuoni kwenye kutafsiri kupuuza dini ya Allah ni mtu kutokujifundisha hata mambo ya msingi ya dini yake. Dini haitaki ubontauli wa mimi mtoto wa mjini. Dini inataka sheria. Dini inataka mtu afanye anavotaka, alivyoelekeza Allah na Mtume. Sasa wakati mwingine, na nimerudia pointi yangu ya kumalizia kwamba wakati mwingine pengine hatuna yakini na riziki zetu baina yetu na Mola wetu. Hivi ndugu zangu, hatufahamu sisi kwamba moja ya sababu kubwa ya riziki ni hizi darsa. Nirudie. Hivi sisi hatujafahamu bado kwamba mtu anajilazimisha kwenye kusoma hizi, kuwa darasani hizi darasa ni sababu kubwa mno miongoni mwa sababu za riziki. Rawa al-Imam Tirmidhi min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, na hadithi ameitaja Sheikh Muqbil rahmatullah alayhi fi Jami' Sahih ma laysa fi sahihain. Anasema kulikuwa kuna ndugu wawili zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa ndugu hao walikuwa wanaketi nyumba moja, huyu ana mke, huyu ana mke, wote wanaishi nyumba moja. Mmoja kazi yake aenda kupalangana maisha huko, fanya sana kazi, fanya sana kazi. Wa pili kazi yake akiamka asubuhi ana kidogo anakuja darasani, anakaa kujifundisha kwa Mtume, dini nasema nini, Allah kaamrisha nini leo, kuna jambo gani la dini, jambo gani kadha wa kadha wa kadha. Yule anayefanya kazi akasema, bana, huyu mwenzangu KK kula kulala bure, haiwezekani bana, mimi ndio nimepalangana, yeye kazi yake ni kwenda kusoma tu. Akatoka anaenda kumshtakia Mtume Muhammad, ya Rasulullah, mimi nafanya kazi lakini ndugu yangu mimi kazi yake ni kusoma tu. Mtume amwambia maneno mafupi, min jawamil kalim, la'allaka turzaku bihi. Wewe unapalangana kule ni sababu tu, lakini huenda wewe unaruzukiwa kile ambacho Allah anachokuruzuku wewe kwa sababu huyu ndugu yako anasoma dini. Wanazuoni wakasema katika sababu ya riziki miongoni mwao ni elimu, watu wakae hapo. Kwa hiyo yakini yetu, alichokuandikia Allah hakiwezi kupita. Ile unayokimbilia huko Allah hawezi akampa mtu mwingine, ni cha kwako tu, wala hawezi kunyima. Hebu jilazimishe, kaa darasani katika haya masiku. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.